Tuelekee huko visiwani Zanzibar ambako sherehe za miaka 52 ya mapinduzi zimeanza kunukia. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema sherehe za kutimiza miaka 52 tangu kuasisiwa mapinduzi ya Zanzibar zitakuwepo kama kawaida licha ya viongozi wa chama cha wananchi CUF kutoa tamko la kutoshiriki sherehe hizo zinazoambatana na ufunguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi. Balozi Iddi amesema serikali inaendelea na taratibu za ufunguzi wa miradi isiyopungua 24. Tupate taarifa zaidi.
Kutafanyika shughuli mbalimbali ikiwemo uwekaji wa mawe ya msingi na ufunguzi wa miradi mipya ya maendeleo pamoja na burudani na michezo.
Akizungumza na wanahabari visiwani Zanzibar, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi anasema kuwa maadhimisho hayo yatahitimishwa tarehe 12 Januari, huku rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kuwa mgeni rasmi na viongozi kadhaa wameshaalikwa, licha ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kueleza kutokushiriki katika sherehe hizo na serikali kuamua kutokuwapangia katika ufunguaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Makamu wa kwanza rais mwarifu juu ya uzinduzi huu na miradi yetu tuliyompangia, alitujibu kwamba ye hatoshiriki kwa sababu ile ile kwamba hawezi kuhalalisha kitu ambacho sio halali. Kwa tukajua kama yeye hatoshiriki, tukajua na wengine hawatoshiriki, kwa hivyo hatukuwapangia. Makamu wa kwanza rais sasa itabidi ifanywe na mimi.
Aidha, Balozi Iddi anasema anashangazwa na viongozi wa chama cha upinzani cha CUF kuchanganya masuala ya kisiasa na maadhimisho ya mapinduzi ambayo ndiyo yaliyomkomboa Mzanzibari.
Hili ni jambo la kujivunia kwa kila mwananchi mpenda maendeleo na anaifahamu vyema historia ya Zanzibar kabla na baada ya mapinduzi.
Kuhusiana na kufutwa kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 2015, amesema kuwa uchaguzi wa marejeo utakuwepo mara baada ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar kutangaza tarehe ya uchaguzi huo, huku akisisitiza kuwa tayari bajeti za gharama za uchaguzi huo zimekamilika.
Bajeti ya uchaguzi ipo tayari, haina tofauti na uchaguzi uliopita. Wengine wanasema uchaguzi haupo, uchaguzi upo. Uchaguzi ule umefutwa na matokeo yake. Huwezi kupata matokeo mapya kama kufanya uchaguzi mwingine.
Balozi Iddi ametumia fursa hiyo kuwataka Wazanzibari kuendelea na utulivu na kuwaeleza kuwa mazungumzo yanayoendelea kwa viongozi wakuu yanalenga juu ya kulinda amani na utulivu wa nchi. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.